Habari, mimi ni Adelina John Bosco ambaye nakukaribisha katika Juvyo ya idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Karibu, ikiwa leo ni tarehe 3 ya Novemba 2022. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara ya kitaifa nchini China, ikiwa ni siku ya pili leo ambapo amefanyiwa mapokezi rasmi nchini humo pamoja na kushuhudia utiaji wa saini wa mikataba mbalimbali baina ya serikali ya Tanzania na China. Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatarajia kumaliza ziara hiyo siku ya kesho ya Novemba 4, 2022. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa bungeni leo ametoa kauli ya serikali kuhusu kuzuka kwa moto mnamo Oktoba 21, 2022 katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro eneo la Karanga. Amejuza kuwa licha ya changamoto zilizojitokeza, lakini moto umedhibitika pakubwa na shughuli za utalii zinaendelea.
Serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa ushirikiano na wadau mbalimbali hadi leo tarehe 3 Novemba 2022. Zoezi la uzimaji linaendelea vyema na moto umethibitiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo korofi. Zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Hata hivyo, kutokana na jitihada za serikali na wadau, tumeweza kuokoa maeneo muhimu ya utalii kwa kupanda mlima ambayo yamebaki salama na hivyo shughuli ya utalii kuendelea kama kawaida.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo kwa wizara na mamlaka husika ili kudhibiti majanga ya moto yasitokee katika eneo la hifadhi.
Za Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA katika kuhakikisha kuwa: moja, kinaundwa kitengo ndani ya TANAPA na KINAPA cha kukabiliana na majanga au maafa yanayotokea ndani ya hifadhi. Mbili, kuwekeza kwenye matumizi ya teknolojia ya kisasa hususan katika tahadhari, utambuzi na uzimaji moto. Na tatu, kuimarisha shughuli za doria na uokoaji wa kushirikisha jamii na wadau. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha uwezo wa kupambana na majanga kwa kuimarisha kitengo cha maafa, mifumo ya kisheria na ya kitaasisi na kutoa mafunzo ya pamoja kwa vyombo mbalimbali.
Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo duniani Novemba 3 ya kila mwaka, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, wakati akishiriki kwenye kipindi cha Morning Trumpet katika kituo cha runinga UTV, ameeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali inayosimamiwa na serikali ya awamu ya sita kwa maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla.
Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kwamba serikali yao chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha inatekeleza miradi mbalimbali, na miradi hii inatekelezwa kwa ajili ya Watanzania. Miradi hii inatumia fedha nyingi. Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa kuhakikisha anapata fedha kutoka maeneo mbalimbali. Ninachowaomba Watanzania, tutoe ushirikiano na kila Mtanzania awe mwangalizi wa miradi inayotekelezwa. Ukiona kuna mkandarasi anajenga mradi kwenye eneo lako, ujue kwamba hizo fedha zimetoka mfukoni mwako. Kwa hiyo tukishaupata huu ujumbe vizuri wa Tanzania, ni vizuri kila mmoja akiona mradi unatekelezwa autolee macho, akiona kitu kinaenda ndivyo sivyo awe mkali. Kuna viongozi, toa taarifa na hatua zitachukuliwa. Tukisimamia vizuri miradi hii tutaona matokeo yake, lakini tusipoisimamia vizuri hatutaona matokeo yake na tutaishia kulalamika.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Daktari Jabiri Bakari ameeleza jinsi gharama kwenye huduma za mawasiliano ya simu zilivyoshuka, hivyo kuwanufaisha wananchi.
Utakumbuka siku za nyuma ilikuwa si kazi rahisi sana, ilikuwa ni ghali sana. Mwaka 2005 ukipiga simu kutoka mtandao mmoja kwenda kwenye mtandao mwingine, gharama za mwingiliano zilikuwa shilingi 30.58. Lakini tumeenda tunapungua hadi mwaka huu gharama ni shilingi 2 tu. Ukienda kwenye baadhi ya nchi hapa inabidi uwe na simu kadi za kutosha, kwa sababu inabidi kila mtandao uwe na simu kadi yake. Vinginevyo huwezi gharama ile ya kupiga kutoka mtandao mmoja kwenda nyingine ni kubwa sana. Kwa hiyo inakulazimisha kuwa na simu kadhaa. Hapa kwetu ukifanya hivyo umependa, lakini gharama ile tumeifanya ni ndogo na tunaendelea na study ya kuhakikisha kwamba zinapungua sana ili tushindane kwenye ubunifu zaidi na sio vinginevyo. Lakini pia tukiangalia mwenendo wa gharama za rejareja za kupiga simu bila kifurushi kuanzia mwaka 2015, utakuta kwamba mwaka 2015 gharama ilikuwa shilingi 313 kwa kupiga simu ndani ya nje ya mtandao, kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, lakini ukipiga ndani ilikuwa shilingi 222. Lakini sasa hivi tunaona kwamba hizi gharama zimeshuka hadi shilingi 32 kufikia Septemba mwaka huu. Lakini tunaona pia wastani ya bei ya vifurushi, mwenendo wa gharama ukiangalia gharama za rejareja za kutumia vifurushi kuanzia mwaka 2015 zimepungua sana kutoka shilingi 20.1 hadi shilingi 8.1 mwezi huu Septemba. Kwa hiyo kwa wale ambao tunafuatilia vizuri au tumekuwa tunatumia hizi huduma za mawasiliano, kumekuwa na ahueni mwaka hadi mwaka.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka Watanzania kutumia huduma ya internet kwa manufaa yao na si kujihusisha katika vitendo vya uhalifu wa mitandao.
Kwenye safari yetu ya kutengeneza Tanzania ya kidijiti, bila TCRA hatuvuki. Na TCRA hawajatuangusha, wamefanya kazi hii vizuri sana. Na hata yale maswali hawa wahalifu mnafanyeje, nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, tunawadaka kweli kweli. Yaani kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kupitia TCRA, huwezi ukafanya uhalifu mtandaoni ukabaki salama. Na nilikuwa naona mkurugenzi mkuu hapa anapata shida, lakini kwa kweli tunafika mahali unaona mpaka huruma. Vijana wale wanaandika vitu vya ovyo ovyo. Yaani kuwadaka ni kitu rahisi mno, unawashika. Unafika pale unakakuta ka kijana kana miaka 17, kametumwa sijui na nani huko. Kadogo maskini, familia ni maskini, nyumbani kuna shida. Maana ni makosa makubwa, yana adhabu kubwa. Unakuta mtoto hajawahi hata kuingia jela. Hasa umeshikwa, mtoto ameshatumika kutukana viongozi, anatukana serikali, anafanya nini? Nataka nitumie mkutano huu niwaambie Watanzania, kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kupitia TCRA, kwa uimara wa vyombo vyetu vya dola tulivyojipanga kudhibiti na uhalifu mitandaoni, huwezi ukafanya uhalifu ukabaki salama. Utakamatwa na wako kibao. Na unajua kwa sababu mtu waliofanya uhalifu huwa hawataki kusema ni mimi ndio niliyefanya uhalifu nikakamatwa. Wapo kule hawasemi. Na wakiendelea kuna siku tutakuja kuwataja, kuna huyu alifanya hivi, kuna huyu, kuna huyu. Lakini nchi yetu tunaheshimu sheria, kuna taratibu ambazo zinafuatwa, lakini ni vizuri tukawaambia vijana wetu waache kufanya uhalifu mitandaoni.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Profesa Zakaria Mganilwa, wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya chuo hicho na vipaumbele vyake kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023, amebainisha mikakati ambayo serikali imeweka ili kuboresha sekta ya usafirishaji wa anga hapa nchini.
Chuo kinaendesha vituo viwili vya umahiri. Kituo cha kwanza kinaitwa Center of Excellence in Aviation and Transport Operations. Hiki kituo serikali imekopa karibu bilioni 50, na majukumu ya kituo hiki Ni kutayarisha wataalamu wa sekta ya usafiri wa anga. Sasa katika fedha hii kuna upande mmoja ambao ni wa miundombinu. Juzi nafikiri msoma kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tunawekeana mikataba na wakandarasi wawili ambao wanajenga miundombinu kwa ajili ya kufundisha hawa wataalamu. Kwa hiyo tunajenga majengo matano pale Mabibo, tumesaini mkataba wa bilioni 21 ambapo ni majengo matano yanajengwa, lakini baadaye kidogo tutaweka mkataba mwingine tutajenga majengo kule Kilimanjaro, sasa marubani uweze kuwafundishia nje ya airport. Huu upande wa majengo. Lakini fedha hii pia katika kituo hiki inatumika kununua vifaa vya mafunzo. Vifaa hivyo kwa sababu kituo kitafundisha marubani, wahandisi wa ndege, wahudumu ndani ya ndege, na kuna taaluma nyingine isijulikane sana inaitwa flight dispatch. Hii ni kozi pia ambayo utawakuta wameajiriwa kwenye viwanja vya ndege au kwenye mashirika ya ndege. Kazi yao ni kupanga ratiba ya ndege na kupangia wale wataalamu ratiba zao za kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa vifaa chuo kimenunua ndege mbili za mafunzo. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nchini Marekani kukabidhi hizo ndege, ziko tayari. Kwa sasa hizi zinasafirishwa kuja. Kwa hiyo tujiandae kwa tukio kubwa mwanzoni mwa katikati ya mwezi Januari ndege zitafika, zitakuwa assembled, halafu baada ya hapo sasa Government Flying Academy itazinduliwa kwa mara ya kwanza. Sasa hivi tunafundisha marubani wote nje ya nchi.
Nikushukuru wewe mtazamaji wa Juvyo ambaye umetenga muda wako kuitazama kutoka idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Juvyo hii kwa siku ya leo, mimi ni Adelina John Bosco, nikutakie wakati mwema.